Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechukizwa na kitendo cha baadhi ya watumishi wa umma wanaohusika na migomo na kula rushwa kwa ajili ya kuendelea kuchochea migogoro, huku akimtaka OCD kuhakikisha wafanyabiashara wote waliokuwa wakisababisha migomo katika soko la Mabibo kuto kufanya biashara hapo na pindi watakapofika awachukulie hatua za kisheria. Amesema hayo Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam alipotembelea soko la Mabibo kwa lengo la kuwasalimia wafanyabiashara na kuangalia maboresho ya miundombinu mbalimbali ikiwemo mitaro ya kupitishia maji machafu katika soko hilo.
Na kwa sababu ya ubishi mdogo mdogo, kwanza nilitoa maelekezo maeneo yao yote yanyang'anywe, wapewe watu wengine haraka sana. Na pili, nilitoa tena maelekezo eneo hili wasikanyage na kuruhusiwa kufanya biashara hapa. Kwa hili RPC ambaye yuko hapa, kuanzia leo utakapowaona hapa wote pakia kwenye gari, ni mali yako. Wote pakia kwenye gari ni mali yako. Na nimeambiwa kwamba wapo baadhi ya watumishi wa umma wapo nyuma ya hao wachache. Naomba nitumie nafasi hii kuonya watumishi wa umma. Yoyote anayedhani yuko kwenye mgongo wa utumishi wa umma na analipwa fedha na rais, watumishi wa umma mbadilike haraka. Msipobadilika haraka na nyinyi mtaumia. Nafahamu uloo uliopo mdogo mdogo na namna mlivyokuwa mnafaidika kwenye hiyo migongo. Please and please. Mtumishi wa umma anapaswa kuwa na nidhamu. Hapaswi kuwa mwizi na mla rushwa na kuzunguka kwenye migongo ya watu. Tafadhalini sana. Mtumishi yoyote wa umma tafadhali sana. Hili naambiwa wapo watumishi wa umma. Sitaki kumtaja mmoja mmoja. Nataka wafanya biashara hawa wafanye biashara vizuri. Wafanye bila kusumbuliwa. Wafanye kwa kulipa ushuru wao waliokubaliana. Soko liwe na amani. Sitaki siasa kwenye soko, nataka biashara.
Naomba niwahakikishie, fedha inayotoka hapa, wana uchungu gani katika soko hili? Huu uchungu unaokupata wewe mpaka unaingia getini kuzuia watu wasikusanye ushuru, wewe una uchungu gani ndani ya soko hili? Ardhi ni mali ya serikali, michango iliyojenga hapa ni fedha ndogo ndogo mlizokusanya kwa wafanya biashara. Soko limeachiwa, akaunti tumewaachia, hatujawahi kuwauliza hebu onyesha mapato na matumizi ya hizo fedha mlizobaki nazo, mmezichukua mmezitumia, serikali inyamaza. Hivi mnataka nini?
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X at Daily News Digital. Mimi ni Leila Mary.